Ni Bwana wangu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia saa hii, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Bwana Yesu, damu yako iwe sadaka kuharibu ufalme wa giza. Damu yako iwe sadaka ya kuharibu miungu yote ya kuzimu. Ee Bwana, naomba Roho Mtakatifu aje ndani yangu, afumbue macho yangu ya rohoni, ili niweze kuona na kujua vile visivyoweza kuonekana kwa macho ya mwili, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu sasa utende kazi ndani yangu. Roho Mtakatifu, na kukaribisha, karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Asante Roho Mtakatifu, ninakupenda. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umekuwa ndani yangu. Amen. Piga Yesu makofi.
Nikasema naweza, nimeshachoka, nikamwambia uko naweza, nikatoka na imani yangu moja kwamba nakuja hapa nitapona, nitakuwa napata mtoto.
Ndio. Ulipofika kitu. Ehe.
Nilipofika nilikwambia mchungaji, mimi nahitaji mtoto, ndo ukaniombea, nikaendelea kuja kwenye nikafunguliwa, nikapata mtoto.
Ndio. Nikakuombea. Ndio. Kafunguliwa, ukapata mtoto. Tena ukapata mtoto. Tena wanaendelea. Piga Yesu.
Nilikuwa na shida ya kutokupata watoto
Kuto kupata watoto ndani ya miaka mingapi kwenye ndoa?
ndani ya miaka 14.
Ndani ya miaka 14.
Ndio.
Unaona, ndani ya miaka 14 hana nini?
Sina mtoto.
Hana watoto. Na katika hilo nafikiri hata kama ni majina yalibadilika eti. So unaitwa jina fulani mgumba, utafikiri sasa mgumba.
Ndio.
Ukisema mimi ni mgumba, basi na mume pia aliyekuoa ni nani?
Mgumba.
Ukisema tasa, na yule pia aliyekuoa ni nani?
Sasa
Lakini kwa nini ukiri wewe uliye kwa Yesu sikiri utasa wala ugumba? Kwa maana ipo siku Yesu atatiki. Unasikia? Haya sasa, nani aliyekuja kukushuhudia? Ulikutana naye wapi?
Imani Kandonga.
Imani Kandonga. Oh, yaani mara nyingi watu wanaowashuhudia watu, huyo Imani Kandonga nafikiri alikuwa pale tunapojenga kanisa pale. Tulipoweka jengo pale, nadhani ndo walikuwa wamekaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi yule aliyekushuhudia nimeona yuko chini sehemu hapo Mongola chini hapo, ameanzisha na mwenyewe kuna watu kama watatu wangapi wanaendelea pale nawe wamempa tawi. Si ni wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio aliyekushuhudia. Yeye alipata nini? Alikuja hapa.
Mimi hajaniambia alipata nini, lakini aliniambia nina imani na uhakika.
Ya.
Ukienda pale ukitulia, ukijifunza mafundisho utapata watoto.
Ndio. Ya. Yaani sasa yeye nafikiri alikutana na yule mama anaitwa nani? Alikuwa na miaka 20 kwenye ndoa hajapata mtoto. Anaitwa nani? Anaitwa nani yule kule chini? Sija. Ehe. Nadhani alikutana na ushuhuda ule. Unaona ushuhuda huwa unajenga. Umeona? Haya. Ikaweje?
Kweli nikafika mahali hapa.
Ulikuja siku moja na mume wako?
Ndio.
Ehe.
Tulikuja na mume wangu.
Ndio.
Tulipokuja mchungaji
Ukakutana na mimi? Ehe.
tulipokutana tukakwambia kwamba sisi tuna shida ya watoto.
Ya. Ndio.
Tunapata watoto.
Ni zaidi ya miaka 14
Hatujapata watoto. Mchungaji ukatuambia watoto mtapata, lakini ukipata ushuhudie na wengine. Ni kweli. Ukatuombea. Baada ya hapo tukaendelea tu kwenye kuhudhuria kwenye mafundisho, na leo nina mtoto
Anaitwa nani?
anaitwa Samueli.
Samueli. Yuko wapi? Njoo hapa Samueli. Oh, ananiogopa Samueli. Mwe sichinji watu. Oh, basi. Jambo unaitikia, kesho unaingia kwenye biashara haiendi.
Unashangaa. Ulikuwa na kila muda unakuta moyo unasema uende kwenye biashara. Unafika mahali hutamani kuingia mahali pa biashara. Biashara ni ya kwako. Yaani mambo ndo ile sasa tunaanza, badala ya kumuomba Mungu tunatafuta mambo yamebadilika. Mambo yamefanyaje? Hayabadiliki. Leo nyota yako, mwambie, mshike hivyo, mwambie nyota yako irudi. Nyota yako irudi. Waliochukua nyota warudishe. Uzima wako urudi sasa. Uzima wako urudi sasa. Mwambie, je, unajua unaenda kuwa mzima? Mwambie Mungu aliyeko hapa anakuponya. Mwambie Mungu wa mbinguni anaenda kukuponya. Mwambie unajua hilo? Usema imeshindikana sehemu nyingine lakini hapo napona tu. Mshike hivyo, mwambie kwa jina la Yesu. Ile roho ya kukata tamaa ikuachie. Kwa jina la Yesu. Ile roho ya kusema nimeshindwa ifutwe kwa damu ya Yesu. Ile roho ya kusema siwezi ifutwe kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote yaliyotamkwa kwamba wewe utakuwa chini ya laana, hayo maneno yanafutwa. Kama kuna mtu anatembea na mikono yako, anatembea na miguu yako, anatembea na sura yako, anatembea na kizazi chako, muda huu akuachie, akuachie, akuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya giza, saa hii haribika, teketezwa. Muda huu lazima, wala sio ombi, kokote mliko niweka leo ninakombolewa, leo ninakombolewa. Inua mkono. Mimi popote ulipo kwenye ulimwengu wa roho, mwachie mwenzako, nyosha tu mikono. Mimi kokote uliko na kufuata. Na neno hili ninaloongea, nimeona kuna watu kwenye ulimwengu wa roho walitoka wengi sana shimoni. Na kwa kuwa walitoka wengi shimoni, nilirudi nao nikawaleta kwa Bwana. Na kwa wamefungwa, mimi nakwenda kukufungua. Hata kama ulikuwa umewafuata siku moja kule watoe wenzako umekamatwa, mimi kwa mamlaka ya Yesu niliyopewa na Roho Mtakatifu anaenda kuniingiza sehemu zozote zile ambazo ulifungwa na yule mtu mkafungwa naye, na zile fedha walizokupokonya na kwenda kuzichukua zinarudi mikononi mwako. Inua mikono, fumba macho. Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kuwa umenituma leo katikati ya watu hawa. E Bwana, naomba unitumie Roho Mtakatifu ili niwafuate watu hawa. Njoo! Njoo! Popote pale alipokufunga, hata miguu yako wamekamata akili yako, wakasema mtu huyu hatainuka. Lefuata, ninavifuata, ninavifuata. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe joka uliyemeza mtu huyu, ewe joka uliyekamata maisha yake, ewe joka uliyefunga future yake, ewe joka huna nafasi. Come on! Karobo shanda la basike. Na kufuata mahali walipokuficha. I command the name of Jesus Christ. Na kufuata walipokuficha. Njoo! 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 Now in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Wakuache saa hii. Nasema wakuache. Walikuficha kwenye makaburi yao. Yale majeneza na yapasua. Na yapasua yale majeneza. Na yapasua yale majeneza. Come on. Na yapasua yale majeneza. Na yapasua yale majeneza. Yale majoka yaliyokumeza. Na yapasua matumbo yao. Lazima Utoke kwenye tumbo la nyoka, lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo, lazima utoke kwenye majeneza yao. Napasua hilo jeneza, napasua hilo jeneza, napasua hilo jeneza walilosema mtu huyu ataishi chini ya kiwango. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo kila roho ya kuzimu iliyokumeza lazima ikutapike, lazima ikutapike, lazima ikutapike, lazima ikutapike. Na huo ugonjwa waliosema hatapona, leo naamuru kwa jina la Yesu Kristo, anga na wakata vichwa vyao, warudishe mikono yako, warudishe nafsi yako, warudishe kizazi, warudishe future yako, warudishe macho yako, warudishe hatua za maisha yako, warudishe miguu yako. Walikufunga, saa hii nasema lazima unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza, tangaza, natangaza, natangaza kwenye ulimwengu wa roho, natangaza nikipita katika nyumba za watu hawa, inua mkono wako, sema ee Yesu, ee Yesu, kuanzia saa hii nimesikia sauti yako kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninakombolewa, ninakombolewa. Wale walionimeza ni saa ya kunitapika, walionifunga ni saa ya kufunguliwa, waliokamata maisha yangu ni saa ya kuyaachia maisha yangu, waliotangaza kwamba mtu huyu atakuwa anateswa siku zote, leo ninaachiliwa. Kila kifungo walichokifunga, wakasema mtu huyu atakuwa na madeni, wakasema mtu huyu atateswa kwenye ndoa yake, wakasema mtu huyu atakuwa anateswa kila siku. Leo ninatoka kwenye mateso, ninatoka kwenye madeni, ninatoka kwenye magonjwa, ninatoka kwenye makaburi yao, ninatoka kwenye majeneza yao kwa jina la Yesu. Ninatoka katika jina la Yesu, ninakombolewa. Hebu simama, omba, sema ninatoka kwenye mateso. Omba, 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 mwambie Mungu, ninatoka kwenye mateso haya, ninatoka kwenye mateso haya, ninachukua nyota yangu, ninachukua fedha zangu. Walinyang'anya fedha zangu, leo ninachukua. Walichukua akili yangu, mawazo yangu, e Bwana, ninayachukua sahihi. Kila kitu ambacho Bwana alinipa leo ninakifuata. E Bwana, nipe nitembee kwenye kusudi lako. E Yesu, nipe nitembee kwenye neema yako, nitembee kwenye baraka zako kwa damu ya Yesu. E Yesu, nimechoka kutembea kwenye milima, nimechoka kutembea kwenye mabonde, nimechoka kutembea kwenye mito mikubwa. E Bwana, sasa ninatembea kwenye mamlaka yako, ninatembea kwenye wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote walionikamata, walioshika akili yangu, waliosababisha mateso juu yangu, leo wanakufa. Sema kwa jina la Yesu, ewe pepo, ewe jini uliyekamata ufahamu wangu, teketea, kufa kwa jina la Yesu. Ninawafuata waganga wote wanaotengeneza majini, na wafyeka, na wateketeza, na wanyonga, wateketee. Rusha moto, rusha moto, rusha moto. I command the name of Jesus Christ. Rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto. Declare in the name of Jesus Christ. Declare, declare the name of